Ambayo itaendelea kwa muda wa nusu saa hadi hapo saa 1:30 ambapo tutapisha tuongee asubuhi. Haya ni matangazo yanayoendelea kufikia kutoka hapa Star TV, ikiwa leo ni Jumanne Januari 12 mwaka 2016. Katika historia kwa leo ni siku muhimu sana, na ndiyo maana hata habari kuu leo itamulika mapinduzi ya Zanzibar. Ni siku muhimu sana ambapo miaka 52 iliyopita hapo Januari 12 mwaka 1964 yalifanyika mapinduzi matukufu huko Zanzibar. Lakini kuweza kuzungumza nami hapa studio, ambayo tutakuwa pamoja tukipishana, tukibadilishana mawazo hivi na hivi, na wewe mtazamaji ukiendelea kuipata yale tunayotoa, ni mwanaharakati huyu Bwana Kisieri Chacha. Bwana Kisieri Chacha, karibu katika habari kuu siku ya leo.
Asante sana Bwana Samadu.
Ni baada ya kuwa chini ya ukoloni kwa kipindi kirefu, hatimaye nchi au mataifa ya Afrika Mashariki yalianza kupata uhuru wake mapema miaka ya 60, tukianzia na Tanganyika mwaka 1961, kisha Uganda mwaka 1962, baadaye Kenya mwaka 63, na mwezi huo wa Desemba 63 Zanzibar nayo ikapata uhuru. Lakini cha kushangaza ni kwamba Uingereza badala ya uhuru kutoa kwa wazalendo, basi ikawakabidhi, naweza kusema vikaragosi au vibaraka wao, yani wale utawala wa kifalme ukiongozwa na huyu Sultan Jamshed bin Abdullah ndiye akakabidhiwa baadaye ukabidhi wazalendo. Sasa wazalendo hapo wakajiona da, hatuna letu sisi. Na kuchukua historia ya Zanzibari, mambo ya utumwa, mambo ya nini haya manyanyaso yalivyokuwa, ndio wakajitayarisha, wakajiweka sawa katika muda wa kama mwezi mmoja, maana ilikuwa tarehe 10 ambapo walikabidhi uhuru kwa vikaragosi hao Mwingereza. Sasa kufikia 12 Januari wa Afrika ambao ni wengi wakawa wamepata nguvu, wamejitayarisha, wakachukua zana ikiwemo na silaha, wakajiweka sawa, ndio wakaendesha yale mapinduzi yaliyofaulu, mapinduzi ya Januari 12 mwaka 1964 ambayo matunda yake tunaona hadi leo hii. Sasa Bwana Kisieri, unaona labda Mwingereza kwa nini alifanya hivyo, nchi kuikabidhi kwa watu ambao si wazalendo, ni wachache wa yule sultani na Waarabu wenzake, badala ya kuwapa Waafrika? Alifanya hivyo akiwa na maana gani?
Kwa hakika Mwingereza alifanya hivyo kutokana na kutokuwa tayari kutoka Zanzibar, pamoja kwamba madai ya uhuru kipindi hicho miaka ya 60, Bwana Samadu unavyojua, yalikuwa yamepamba moto sana, na hapakuwepo na namna nyingine yote ile bali kuyari kutangaza hizo nchi kwamba sasa wanaziachia. Lakini ukizingatia kwamba kihistoria Zanzibar imekuwa chini ya koloni la sultani hata kabla ya mapambano yale au mapigano ya kuwania makoloni barani Afrika. Historia iko wazi. Katika mkutano wa Berlin wa mwaka 85 1884 85, lazima turudi nyuma kidogo kihistoria.
Ya Berlin Conference.
Yes, the Berlin Conference, utakumbuka kwamba tayari Zanzibar ilikuwa ni koloni kuanzia mwaka 1836 tayari amini, sultani alikuwa yuko ndani ya Zanzibar. Na wakati sultani anatawala Zanzibar, hakuwa peke yake, alianzisha mahusiano ya kidiplomasia na Uingereza, na ndio maana unakuta kwamba bado alikuwa chini ya ulinzi wa Mwingereza, British Protectorate kama ilivyokuwa Uganda. Kwa hiyo kwa maana hiyo unakuta kwamba nguvu ya kijeshi, sultani hakuwahi kuwa na majeshi, na lazima Watanzania watambue kwa Zanzibar kuanzia utawala huo wa sultani, ilikuwa ni koloni lake, hakuwahi kuwa na majeshi. Kwa hiyo alikuwa analindwa na Mwingereza. Sasa kwa mantiki hiyo, Mwingereza alivyoona kwamba sasa Wazanzibari au Waafrika walioko Zanzibar wanahitaji nchi yao, tayari alikuwa ameshaanzisha mahusiano ya kidiplomasia na alikuwa na maslahi makubwa sana ya kibiashara ndani ya Zanzibar. Na Mwingereza ukijaribu kuangalia kwa hulka yake alikuwa anapenda sana visiwa, na ndio maana unaona mpaka leo yeye ameng'ang'ania Falkland kule. Kwa hiyo hakuwa tayari kabisa na Alijua pia kwamba Marekani pia alianza kuonyesha pia maslahi yake pale, interest zake pale. Na Mcuba pia. Zanzibar unajua ni kisiwa ambacho kina historia ajabu sana yani. Ni kisiwa ambacho kimetokea kuwa na mvuto mkubwa kwa mataifa ya nje. Wakomunisti tayari walikuwa nao wameshaanza kupata harufu ya kutaka kinyemelea pale. Na wakawa wameshagundua kabisa kwamba wapigania uhuru wale wa Zanzibar kupitia ASP, Afro Shirazi Party, tayari walikuwa wameshaanza kupewa mafunzo Cuba. Na kama unakumbuka ile kamati ya watu 13 walikuwa wanajiita the Castroids, kwa maana walikuwa ni waumini sana wa falsafa na misingi ya Fidel Castro.
Ya Castro, Kamarada Fidel Castro.
Kwa hiyo walijua kabisa kwamba hao wanaandaliwa kwa ajili ya upatikanaji wa uhuru, na hapo mbeleni lazima Zanzibar itakuja kufuata mfumo wa kikomunisti. Na Mwingereza alikuwa anamuogopa sana mkomunisti, na alikuwa ameshaanza kuona ile wimbi kipindi cha miaka 60. Kwa hiyo akaona kabisa kwamba endapo ataachia nchi ile ikawa mikononi mwa Waafrika wazalendo wao wenyewe, basi maslahi yake yote yatakuwa imesha athiriwa. Sasa akatangaza kwamba Zanzibar ni huru tarehe 30 ile Disemba mwaka wa 1963, ambapo alikuwa na mchuano mkali sana kati ya hivi vyama vya siasa vya ZNP pamoja na ASP. Kwa hiyo akakabidhi Jamshidi Sultani ya kwamba chama chake cha ZNP ndicho kilichokuwa kimeshinda, na wakati tayari palikuwa kuna tofauti japo ya kula chache sana, siku ni kula mbili, na historia inajirudia kama ilivyo uliona hata mwaka 1995 wakati wa uchaguzi wa mfumo wa demokrasia vyama vingi. Kwa hiyo Zanzibar kwa kweli imekuwa ni mchuano mkali sana katika swala zima la maendeleo ya kisiasa. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba Mwingereza alikabidhi sultani ili kuweza kuendeleza maslahi yake pale, yaani kuwadhanisha wale Wazanzibari kwamba ni wako huru, kumbe wako huru, kumbe wako chini ya utawala wa kibaraka wa Mwingereza ya.
Wa kibaraka kupitia kwa vikaragosi vibaraka wake. Inaonekana labda Uingereza ni kama ni janja zake hizi za akitaka kung'ang'ania mahali. Nakumbuka Novemba 11 mwaka 1965 Ian Smith kule Rhodesia alitangaza ile UDI, Unilateral Declaration of Independence. Sasa nikiangalia ujasiri gani aliupata, wale alikuwa kiongozi wa wazungu ambao walikuwa ni wachache, akapata ujasiri akatangaza kwamba sisi tuko huru, wakati Uingereza ndio alikuwa mtawala mkubwa pale chini ya Margaret Thatcher, wakati ule Iron Lady yule ndiye alikuwa waziri mkuu. Nakumbuka alipigana sana Mwalimu aligomba sana Mwalimu Nyerere kuhusu huyu mtu ujasiri kaupata wapi.
Yeah.
Inaonekana pengine huenda alikuwa ni janja tu ya Mwingereza, aliona ya Zanzibar ameshagundulika ujanja wake aliyotumia Zanzibar, naona maanake ni kama ni huo huo. Kwa hiyo kwa hapa ikabidi akalegeza, akafumba macho, yule akalitangazia kwamba anatangazia uhuru wanajitawala. Huoni kwamba inasabaiana na nini ya Zanzibar, kwamba ni janja nyingine alijaribu kutumia pengine
Kwa hakika ndivyo ilivyo Bwana Samadu, kwamba Ian Smith kwa hakika asingeweza kupata ujasiri yeye kama yeye wa kuweza kujitwalia mamlaka ya kwamba sasa yeye ndio mtawala wa taifa huru la Rhodesia ya Kusini.
ya kusini?
Unaona kipindi hicho ambacho sasa ndio Zimbabwe ya sasa, bali ilikuwa ni mbinu za na hadaa za Mwingereza.
Yeah.
Unajua Mwingereza ni mjanja sana, na ukijaribu kuangalia hata alivyotawala dunia Mwingereza, licha ya kwamba ni kataifa kadogo sana
Ni akalitawala ikiwemo na Marekani, hata Marekani ilitawaliwa na Uingereza mpaka wakapigana.
lakini na Mwingereza, lakini alikuwa ni mtu mwerevu sana, nchi ndogo sana yani.
Ndio kamwita sungura.
Sungura mjanja yule. Unaona, kwa hiyo alitaka kuwadhanisha vile vile Waafrika wazalendo kipindi hicho. Nakumbuka Mugabe alikuwa ni Mugabe kweli kweli. Sasa alivyoona kabisa kwamba kwa hakika mapambano haya yanavyokwenda, ili taifa hili linaenda kuwa huru sasa. Na Mwingereza alivyokuwa mjanja, makoloni haya duniani aliyagawanya. Na ni vizuri amini, tunaenda tuweka wazi. Kuna makoloni yale ambayo iliweka kuwa ni makoloni ya kirowezi, yani kwamba ni ya kutawala daima dumu. Yani ile kwa naita amini permanent.